Sehemu ya ibada hii.
Hili ni jengo la msikiti ambao ni msikiti uliojengwa karne ya 13 kama tulivyosema mwanzoni, lakini pia hizi ndo ngazi ambazo alikuwa akitumia muazini, kwa maana kipindi hicho kulikuwa hakuna vipaza sauti. Kwa muazini anasimama pale juu anatoa azana, watu wanasikia, anakuja kuswali msikitini. Lakini mpaka sasa kuna sheria ambayo inatumika kwamba kwa mtu yeyote anayehitaji kuingia ndani ya msikiti basi anaruhusiwa kuvua viatu zeni anaingia ndani ya msikiti, kwa sababu mpaka leo kuna watu ambao huwa wanakuja na wanapenda kuswali ndani ya huu msikiti.
Asante.
Na walivyoujenga huu msikiti waliuganisha katika sehemu kuu nne, kwa maana kuna sehemu mbili walikuwa wakitumia kina baba na sehemu mbili walikuwa wakitumia kina mama. Kwa upande wa kina baba mlango wao wa kwanza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante wabarakatuh.
ulikuwa ni huu na wa pili ni ule pale, ila kwa upande wa kina mama walikuwa
Shukuru. Natembelea leo makumbusho maeneo ya Kaole kuja kuangalia historia, na hii ndio kibla ya maeneo haya ya Kaole.
Na hii ndio kibla yetu.
Msikiti huko na upande wa nani huko?
Kina mama huko. Hichi kipande
Huku upande wa kina mama huku. Huku upande wa kina mama. Upande wa kina mama.
jamani,
Haya, sisi tuone kisima.
tunasema ni kisima cha maajabu
Tuone kisima cha maajabu ndio kipo hapa.
kwa sababu maji yake hayajawahi kuonekana akiwa yanapungua zaidi ya hapo na wala hajawahi kuonekana
ndio kisima cha
Kisima cha maajabu.
akiwa yameongezeka zaidi ya hapo
kuswalia hicho.
Kisima cha maajabu ndio hiki hapa.
Ukichimba hapa pembezoni unapata kisima cha maji ya chumvi, lakini haya hayana chumvi.
Ndio hayo maji nani?
Ni kwamba mvua zinyeshe maji hayaongezeki, lakini pia hata ukiyachota maji huwa hayapungui. Na kipindi ambacho walikuwa wakifanya tafiti za aina mbalimbali, walichimba kisima pembezoni pale ambacho walipata maji ya chumvi. Kwa yale maji wakawa wanayavuta kujaza kwenye hiki kisima, lakini matokeo yake kule maji yakawa yamekauka.
Ah,
Hapa hayakuongezeka na wala.